Kanali Michael Masala Justin Ngalina, mkuu wa wilaya ya Buhigwe. Leo hii tulifanya safari kwenda katika vijiji vya Kigogwe kata ya Manzese, lakini vile vile kijiji cha Nyamihanga kilichopo katika kata ya Janda. Safari hii ilifanyika kufuatia taarifa za viongozi wa vijiji hivyo kwamba kufuatia mvua zilizonyesha katika siku hizi za Pasaka kumetokea majanga katika mto Luiche, eneo lile la Kigogwe, sehemu ambayo wananchi walijenga daraja kwa kutumia mawe na simenti, lakini pia magogo ya mikaratusi, na lilikuwa likiwafaa kama kivuko rasmi kwenda katika mashamba yao, lakini kwenda katika maeneo ya wilaya ya Kigoma ambako wamekuwa wakijipatia huduma ya bidhaa mbalimbali. Lakini vile vile mvua hizi pia zimeleta majanga katika daraja linalounganisha maeneo ya gereza la Kwitanga pamoja na kijiji cha Nyamihanga. Ikumbuke kwamba daraja hili lilikamilika kujengwa mwaka jana kwa ushirikiano wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA na shirika linalofanya kazi katika mkoa wa Kigoma linaloitwa Enabel ambalo linatokea kule Ubelgiji. Daraja hili lilikamilika vizuri ambapo lilijengwa kwa kutumia mawe, teknolojia ambayo ni ya zamani lakini inatufaa sana. Kwa hiyo tulifanya mazungumzo na wenzetu wa Enabel wakakubali kutujengea daraja hili na ushirikiano mkubwa wa wananchi waliokuwa wakijitolea nguvu zao kusogeza mawe, ambapo daraja lile lilikamilika na wananchi walifurahi sana baada ya daraja lile kufunguliwa, ambapo limekuwa kiungo kikubwa kwao kwa shughuli za mashambani, lakini katika maeneo wamekuwa wakipata huduma mjini kwa maana ya bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo mvua hizi zilileta mafuriko makubwa na mto ulikuwa na nguvu kubwa kutokana na maji kuwa mengi ambayo yalizidi mpaka kuvuka kingo za mto. Lakini daraja hili kilichotokea inaonekana kule chini kwenye msingi wake kulitokea kutitia kidogo, kwa hiyo likawa limevunjika arc moja au mgongo mmoja ndio uliobomoka. Kwa hivyo kinachotakiwa sasa hivi ni kufanya marekebisho ili kuondoa mawe hayo na kifusi hicho, na baadaye kuanza kurekebisha kwa kujenga hiyo arc moja kutokea chini kwa kuimarisha eneo la msingi. Tumewafikia wananchi, tumesikiliza kilio chao, lakini tumesikia pia masikitiko yao. Tumeweza kurudisha matumaini yao kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mpendwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba kupitia vyombo vyake kwa maana ya wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA, basi zitatafutwa pesa kwa haraka ili kuweza kurejesha huduma hiyo ya miundombinu muhimu kwa maana ya mawasiliano ya vijiji hivi ambavyo sasa hivi ni kama vile vimekatwa na maeneo ambayo yalikuwa wakipata huduma, lakini pia maeneo ambayo walikuwa wakifanyia shughuli zao za kilimo ikiwa ni nyenzo yao muhimu kwa shughuli za kiuchumi. Tayari mawasiliano yamefanyika ya TARURA ngazi ya wilaya ya Buhigwe na TARURA ngazi ya mkoa wa Kigoma, lakini vile vile na wafadhili wetu shirika la Enabel ambao wako Kigoma mjini. Tulichokubaliana kwamba kesho watafika katika maeneo yaliyoathirika, watafanya tathmini ya kiufundi, lakini pia watafanya tathmini ya gharama na kazi ya kurekebisha na kurejesha miundombinu hiyo ya mawasiliano itaanza mara moja. Tunaomba tuwatoe wasiwasi wananchi wa maeneo yaliyokumbwa na shida hii kwamba kazi itafanyika na serikali yao iko makini na inawajali, kwa sababu mawasiliano ni nyenzo mojawapo ya kukuza uchumi kati ya vijiji, lakini pia Katika maeneo ambayo watu wanafanya uzalishaji kwa maana ya kilimo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Engineer Enoch David Gambish, ni kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Buhigwe. Siku ya leo tumetembelea eneo la site kujionea uharibifu ambao umejitokeza katika hili daraja letu la Nyamihanga linalounganisha hii barabara ya Munzeze Kwitanga, ambapo siku ya jana kutokana na athari za mvua imepelekea daraja letu kubomoka kama tulivyojionea hapo site. Hali iliyopelekea kukosekana kwa mawasiliano baina ya hivi vijiji viwili, kijiji cha Munzeze na kijiji cha Kwitanga. Tumetembelea pamoja na kamati ya ulinzi na usalama tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na nasi kama TARURA wilaya ya Buhigwe tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya juu ya kuona namna bora na nzuri ya kurejesha mawasiliano kwa haraka katika barabara hii ili kuendelee kuwepo na mawasiliano baina ya watu wanaotumia barabara hii katika hivi vijiji viwili. Sisi kama TARURA tunatarajia kuambatana pamoja na wadau wetu wa ujenzi wa madaraja ya mawe, watu wa Enabel, kuanzia siku ya kesho tarehe 2 mwezi huu wa 4 ili kuona na kuchunguza kwa kina zaidi kujua chanzo kikubwa cha uharibifu wa daraja hii ni nini, ili tuweze kuchukua hatua nzuri ya kurejesha mawasiliano kwa hali iliyo nzuri na kwa haraka iwezekanavyo, ili watu waendelee kupata huduma kama ilivyokuwa hapo awali.
Naitwa Christina Julius Tenga, ni mkazi wa kijiji cha Nyamihanga. Jana, uhai wa jana, daraja lilibomoka kutokana na mvua nyingi zilizonyesha kwenye vyanzo vya mito, daraja likabomoka. Kutokana na hivyo uharibifu wa daraja letu, tumeshindwa jinsi ya kwenda kwenye shughuli zetu za kilimo, shughuli za maendeleo, hata kupitisha bidhaa za kwenda kuuza tupate mahitaji ya maisha yetu imeshindikana. Hivyo mkuu wa wilaya, tunashukuru kuja kutuona. Tunahitaji serikali tusaidie kujenga daraja letu ili tupate kujikizi katika mahitaji yetu ya shughuli za huku na kule, tupate kuendelea kimaisha. Tuko kisiwani, tunaomba utusaidie katika
Tunashukuru sana mkuu wa wilaya kuja kuangalia tukio kama hili ambalo limeharibu daraja letu pamoja na mazao yetu. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa kila sehemu ili muweze kutusaidia na sisi ili tuweze kupona ili tatizo la mto.